Amenishawishi mtoto kwa mganga. Tumefika kwa mganga kule, ametupa sharti kwamba mimi Bogojo niharibu uzazi, kwamba nisiwe na watoto ndio tutafanikiwa. Hasa mke wangu yeye kanishawishi. Mimi kwa sababu nampenda sana itabidi nikubali ushawishi wake. Kwa mpaka dakika unavyoniona hapa. Kweli jogoo anawika ila sajisaidi. Yaani hatoi haja. Hasa nikakaa kaa Bimkuyu kiukweli. Lilotokea sasa hivi mke wangu huyo huyo alionishawishi mimi ananibadilika leo hii. Anataka mtoto. Na mimi ukicheki tayari uwezo tena sina, kwa sababu uwezo ule tumeshautoa kule kwa mtaalamu kupitia ushawishi wake. Mimi nimemuelewa mke wangu kwa sababu nampenda sana, itabidi nikubali kufanya jambo alilotaka yeye. Mwisho wa siku ananibadilika mimi, anataka mtoto sasa. Nimekuja bibi yangu nisaidie kwenye hili, nitafanyaje?
Naona umekuja hapa unaongea maneno mengi sana. Sasa wewe unavyotaka fanyeje?
Ehe. Hapo mimi ndio nilipokuwa napataka, kwa sababu tayari mganga nimeshakizi masharti yake, ila mpaka dakika hii hela sina na uzazi nimeua. Na mke wangu sasa yeye ndo kanishawishi, alafu leo hii yeye ndo anakuwa namba moja kunisaliti mimi. Nilikuwa tayari kufanya masharti yake yeye alionishawishi, leo ananibadilika. Mimi ninachotaka, kama itawezekana, yule mke wangu
Hilo ndio ulioliacha
tumuue kifo kibaya, akwende na maji. Yesi msaliti.
katika hiki kijiji chote huko kote kote kote. Bi Mkuu mimi ndo kiboko. Haya sasa, umeona ulichokifanya, umeharibu hadi mbegu za kisasa. Ila sasa ngoja tamtengeneza huyo.
Sawa sawa.
Subiri hapa.
Haya.
Hiki kitu ninachokupa itabidi ukaweke mlangoni. Ukishaweka mlangoni, kwa maana wewe uwe wa mwisho kuingia, maanake yeye awe wa kwanza. Sawa?
Sawa sawa. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Hivyo hivyo.
Mimi nakukubali sana wewe. Hata hapo mimi na Bogojo ataniweza kweli? Hawezi, wameshindwa kina Kilimsuli, kina Gezo, wote wameshindwa mziki huu. Kina Mamuta wote nimewaloga, wewe. Mimi nauka.
Haya mwanangu.
Haya nauka.
Ile shati ambayo umenipa pale kwangu mimi ni changamoto.
Unashindwaje kulifanya wakati ni sharti lepesi kabisa? Ni kitendo cha kuruka mara tatu tunamaliza hili tatizo.
Dokta, ni kweli nampenda sana mume wangu, na kama nitafanya lile sharti ambalo umenipa, mume wangu atakufa pale pale.
Ina maana umeshatoka nje ya ndoa?
Sharifa,
Niambie kipenzi.
asante sana.
Wow.
Kiukweli nimeenjoy sana, na hii ndio ilikuwa ndoto yangu ya miaka mingi mno.
Mimi mwenyewe nakushukuru pia. Kwani nilikuwa na upwiru? We, acha bwana. Si unajua mwanzo mume wangu sasa hivi jogo aliwiki kabisa.
Acha.
Nakwambia. Kwa hiyo ni hapa nipo mwepesi mpaka moyo umelizika. Sasa hata nikirudi huko nyumbani atajua mwenyewe. Yaani kuanzia hapa hata asiponigusa, najua funga mali upo, shida zangu zinaisha.
Unajua nini? Toka muda mrefu sana nilikuwa naombea yule jamaa hawezi kukuacha au hafe kabisa. Mimi hiyo ndo hafueni yangu. Najua sasa nitakupata kwa wakati.
Ulinitisha kuniambia mume wangu afe, nampenda.
Sasa kwa saizi wewe nenda nyumbani. Sawa. Nitakapohitaji basi tutazungumza.
Kweli. Sijali.
Haya poa.
Poa basi.
Sasa nasi njia nzuri hapa kwa ajili ya watu.
Tutaonana.
Pitia tu hapo.
Hamna watu huko.
Hamna huko.
Basi poa.
Haya.
Bye.
Haya poa.
Niliyafanya yote sio kwa kupenda. Ni kutokana na hali ambayo mume wangu alikuwa nayo kwa muda mrefu. Na ilikuwa kila nikimwambia ndani, ananiambia kuwa nimechoka. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama vile ananifanyia tu makusudi au amepata mwanamke mwingine huko nje. Ndio maana mimi nikashikwa na tamaa za kuchepuka, dokta. Hivyo basi, kama kuna uwezekano, naomba umfanye mume wangu asigundue hili. Tupe tu jambo lingine lolote la kufanya. Nampenda sana mume wangu, dokta.
Kibalanga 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 yele ui. Mwanamke sumu kwenye hii dunia japokuwa hajawahi kuua panya. Sawa. Kwa kuwa wewe ndio mwenye tatizo, mimi sina pingamizi. Nitaenda kulimaliza pale pale kilingeni. Tunaweza tukaenda. Sasa basi, shida zenu zote nimezisikiliza pande zote mbili, kwako mama na kwako mzee wangu.
Ina maana unaye na matatizo yake mengine,
Matatizo yake ni matatizo yako na matatizo yako ni matatizo yake.
maana umenitisha kusema kusikiliza matatizo yangu na matatizo yake umesikiliza.
Hivyo ndugu yangu, usiwe na wasiwasi kwa hili, sawa? Kwa sababu weusi wa tairi la gari ndio nafanya lami kung'aa. Alafu kuku hata akiwa mkubwa vipi hawezi kubeba kikapu. Na siku zote uliyoiona imeenda inajiandaa kurudi. Mnaweza mkaenda tu.
Sawa.
Dada, mimi kuna jambo linanichanganya sana na kila nikilifikiria waga silipatie ufumbuzi. Najua huyu mama yetu mimi simuelewi.
Kwa nini umuelewi?
Yaani kuna matukio anayafanya mama yangu na mambo ninayasikia. Yaani nazidi kama kuchanganyikiwa hivi, yaani kama yana ukweli hivi, yaani kama mengine yana, yaani kama siamini, yaani ndio maana nakosa hadi yaani amani ya moyo wangu.
Mambo gani ambayo alofanya mama ambayo wewe huyaelewi?
Ana sumi. Ila mambo alionielezea naye akanambia eti mama ni mchawi. Na kila nikifikiria na matukio ninayoyaona inawezekana kweli mama yetu ni mchawi.
Unasemaje? Kaka, sijawahi kukuvunjia heshima hata siku hiyo moja. Leo hii una hakika kwamba mama ni mchawi? Kama mama angekuwa ni mchawi, kwa nini asingetuua? Au kwa nini asingetutoa kafara? Iweje atulee mpaka umekuwa umri huo, unaenda unakutana na hao si mademu zako, alafu leo hii unasema kwamba mama ni mchawi? Chunga sana. Nimekwambia kaka, chunga sana.
Lakini dada, ungenisikia.
Hakuna cha kukusikiliza. Kama ulikaa na wewe mjinga mwenzio kusema mamangu ni mchawi, mama yangu mimi sio mchawi.
Dada. Dada. O dada.
We mama, kitendo ulichofanya siku ile Sijakipenda. Alafu umeniharibia siku yangu.
Yule mwanangu mimi nimembeba miezi 9 tumboni kwangu. Sasa na wewe kama unataka umpate mtoto kama yule, beba miezi yako 9 umzae, alafu uone utamu wa kuzaa.
Tambua mimi kumwacha mwanako siwezi. Kwanza mwanako mwenyewe nimeshamweka hapa. Hivyo basi nakuomba uache kunifuatilia. Kwanza we mchawi tu, unipati kwa chochote.
Mimi kwa sababu wewe hata usemeje, lakini yule mwanangu mimi na atabaki kuwa mamake ni mimi. Sasa nitapambana kwa ajili ya mwanangu na huna cha kunifanya.
Alafu usichokijua, mtoto wako ananipenda sana. Nakupa onyo, ukiendelea kunifuatilia nitakukatisha uhai wako.
Yote kayataka mwanangu Kisanga. Nimesema lakini hata anielewe. Ila sitakubali kushinda.
Mwanamke si anajifanya mwenye mjanja. Sasa hii leo hii. Mimi naye kaidawa nammaliza. Kwa sababu gani? Hii mwanamke huyo ndo kasababisha mpaka mimi nimeharibu utu wangu. Yeye kanishoto ndo kwa mganga. Leo hii yani yeye anakuja kunisaliti mimi. Mimi hapa mimi anisaliti afu mimi nimwache hivi hivi. Hapana, haiwezekani. Sasa hapa dawa tayari nisheka, cha kufanya hapa niondoke zangu huko nikazurure zurure mpaka saa 4 saa 5 ile hawai kurudi yeye hapa akanyage. Mimi ndo nirudi usiku, kazi kwisha habari yake. Sasa hizi hapa niende wapi kwa haraka bwana kaangalia zangu mpira kwa Laimani Kingwai kule. Eh. Yeye anajifanya mjanja, yani anashinda mimi mbogo je mlugulu msomi. Wewe naye kweli na yaani kipera nzima hii mlali nzima najua mimi ndo bogojo mlugulu msomi wewe. Wameshinda tu sembusa.